Kwenye kipindi uliopita tuliweza kuzungumzia na tukaona ya kwamba kuna kazi katika ile topic ya kuhesabiwa haki kwa imani. Kuna kazi ambayo inafanywa na Mungu na kuna kazi ambayo inafanywa na binadamu. Na tukaona ya kwamba kuhesabiwa haki kwa imani ni kutegemea kile ambacho Mungu amefanya, sio kile ambacho mwanadamu amefanya. Kwa hivyo tukaona vizuri ya kwamba Injili inafundisha kuhusu kazi ya Mungu, haifundishi kazi ya mwanadamu, kwa sababu kazi ya mwanadamu ni kazi ambaye imetiwa unachizi na dhambi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atategemea kazi yeyote imefanywa na binadamu, basi ni kazi ambazo haziwezi kukubalika na Mungu mwenyewe. Na tuliona vizuri ya kwamba wale wote ambao wanaishi kwa imani wanaishi kwa kutegemea kazi za Mungu, sio kazi zao. Ndiposa tukaona vizuri ya kwamba ni Mungu anayetenda kazi ndani ya wale wanaoamini. Kwa hivyo Injili haipingi kazi njema, haipingi kazi za Mungu, inapinga kazi za wanadamu. Injili inapinga kazi ya wanadamu kwa sababu mwanadamu ana uwezo, hawezi kufanya chochote ambacho kilicho chema. Kwa hivyo ndio sababu Injili inafundisha kazi njema ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe. Na kwa hivyo tutasoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 4 ili tuone tofauti ya kazi ya Mungu na kazi ya binadamu. Kwenye mstari wa 4 inasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali ni Mungu yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo tunaona wazi kwamba kuna tofauti za karama, kwa sababu utapata ya kwamba watu wanaanza kuongelea kusema ya kwamba watu wamepewa gharama ama vipawa tofauti tofauti. Kwa hivyo wanahitaji kufanya ile kazi wamepewa, wakitumia zile karama wamepewa. Lakini lugha kama hiyo sio lugha ya Mungu, sio lugha ya kiungu. Kwa sababu unaposema ya kwamba watu wamepewa gharama na kwa hivyo wanahitaji kufanyisha kazi ama wanahitaji kufanya kazi ya Mungu, unarudi kutoka, unawacha Mungu ama unamweka Mungu kando. Sasa unaona kana kwamba kuna jukumu mwanadamu amepewa, sasa inastahili atimize. Lakini hapa tunaona vizuri ya kwamba licha ya kwamba kweli gharama zimepeanwa, lakini yeye ambaye alipeana hiyo karama, tunaambiwa vizuri ya kwamba tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Yeye yule ambaye alipeana hiyo karama ama huduma bado ni yeye huyo huyo. Mstari wa 6 inasema vizuri, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote. Ni yeye Mungu yule asitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo ikiwa kuna kazi inahusiana na mambo ya kiungu, kazi ambayo inahusiana na kiroho, yule peke yake ako na uwezo wa kutimiza na kufanya hizo kazi vile ambavyo inafaa ni Mungu mwenyewe ndani ya wote wanaoamini. Kwa hivyo ile karama ambayo watu wamepewa ni uwepo wa Mungu ndani ya mioyo, ni Kristo kupata nafasi ndani ya mioyo yetu ili azitende kazi zake, kwa sababu umesikia Biblia inasema wazi, ni yeye asitendaye kazi zote. Kwa hivyo hakuna kazi moja imewachwa nyuma Hakuna kazi imewachiwa mwanadamu afanye mwenyewe. Mwanadamu ni kukubali tu awe chombo ili Mungu mwenyewe afanye kazi zake, na yeye hahitaji usaidizi kwa sababu ako na uwezo wa kutosha kwa kutimiza ile lengo ambaye amekusudia. Neno la Mungu linasema vizuri ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Yeye ni mwenye uwezo, yeye ndiye aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na kwa hivyo hakuna kitu ambaye inaweza kumshinda. Neno la Mungu linasema hivi, kila ambacho hakiwezekani kwa binadamu inawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kila ambacho sisi tunaona ya kwamba haiwezekani, na ni kweli ya kwamba sisi hatuwezi chochote, na wakati wowote ambapo tutakubali ya kwamba hatuwezi chochote, basi tunakuwa tumemruhusu Mungu afanye vile ambavyo inafaa kwa ajili yetu ama kwa niaba yetu. Lakini tunapokosa kumruhusu yeye afanye vile ambavyo amekusudia, tutaanza kufanya kazi zetu wenyewe tukifikiria kwamba tunafanyia Mungu. Tazama ya kwamba watu wengi wale ambao wamekuwa wamejiita kwamba ni Wakristo kama Waisraeli ambao walijiita watu wa Mungu, walifanya kazi kubwa sana kwa kujaribu kumpendeza Mungu. Wakafanya kazi ya aina yote, lakini mwishowe tunaona ya kwamba neno la Mungu inasema ya kwamba hawakufikia ile lengo, hawakutimiza kusudi la Mungu kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanafanya kwa uwezo wao wenyewe, wakifikiria kwamba wanafanyia Mungu kazi, wakifikiria kwamba hivyo ndio kazi ya Mungu inafanywa. Lakini hapa leo tunaona vizuri ya kwamba ikiwa kuna kazi inahitajika kufanya, inahitajika kufanywa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anahitaji kufanya ile kazi, kwa sababu ni kazi inahitaji kuleta utukufu kwa Mungu, sio kwa binadamu. Kwa hivyo wakati wowote tunapo jaribu kwa vyovyote kusema ya kwamba tufanye kazi ya Mungu, na hiyo kazi ya Mungu ni kazi ambayo sisi wenyewe ikilinganishwa na sisi haiwezekani mwanadamu kufanya. Kwa hivyo tunaona hapa leo ya kwamba Injili haikatai ama haijakataa kazi njema, haikatai kazi za Mungu. Kile ambacho inakataa Injili ni kazi za binadamu. Na kwa hivyo ni lazima tujue tofauti. Tofauti lazima ikwepo kati ya kazi za Mungu na kazi za binadamu. Tofauti hivyo kwa sababu mwanadamu na Mungu ni watu wawili tofauti. Sisi tulianguka kwenye dhambi, tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, tukawa sasa hatuwezi kufanya chochote ambacho ni chema. Lakini Mungu ni yule wa jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika, hako vile vile. Yeye hako na utukufu, hako na uwezo wa kutimiza yale yote ambaye amekusudia. Kwa hivyo wapendwa, tumtegemee Mungu atimize mapenzi yake. Tusije tukamsaidia kazi, kwa maana yeye hahitaji usaidizi wa viumbe vyake. Yeye anaweza kutimiza vile amepanga pasipo usaidizi wowote, na tukimruhusu atutumie kama vyombo, basi atadhihirisha uwezo wake, atadhihirisha kazi zake njema, na utukufu utaweza kumrudia. Kwa hivyo Mungu atukuzwe na neema ya Mungu itutoshe wakati ambapo tunamtegemea, kazi zake njema ziweze kutimia.